Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM wameelezwa kuwa na mchango mkubwa katika kukiendeleza chama hicho pale watakapozingatia na kuthamini misingi imara iliyoachwa na waasisi na wazee waliopigania uhuru wa Zanzibar na Tanganyika. Mwenyekiti wa CCM wilaya Chake Chake Ali Mohamed Chande amesema hayo wakati akizungumza na vijana na viongozi wa chama hicho katika sherehe maalum za kuadhimisha kutimia miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi zilizofanyika huko katika tawi la CCM Machomane. Amesema wazee walijitolea muhanga na kupoteza maisha yao katika kupigania uhuru wa visiwa hivi, wanapaswa kukumbukwa kwa jitihada walizofanya kwa kuwakomboa wananchi waliokuwa chini ya ukoloni.
Historia ya jambo lolote, atakayekuja kuipindua historia ile utakuwa una hoja za kumjibu. Kinyume na hivyo utamfuata bila kujua, hatimaye unaweza ukaingia pahali sipo. Sasa nakuombeni sana ndugu vijana, naomba sana tuwathamini wazee wetu, tuwathamini sana wazee wetu. Wamefanya kazi kubwa, wamejitolea kuhakikisha kwamba sisi tunaishi kwa amani katika nchi hii. Wamepoteza maisha yao kwa njia ya kujitolea, lakini Mwenyezi Mungu aliwapa nguvu kuhakikisha kwamba wanaupindua ukoloni, wanasimamisha dola sahihi ambayo inaongoza hadi sasa kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Naomba sana ndugu vijana na ndugu wazee, tuwe na tabia ya kuwafuata wazee wetu ambao wameyafahamu vizuri mapinduzi. Tuwe na tabia kuwatafuta wazee wetu ambao wanafahamu sana mapinduzi ili watupe historia ya hii nchi kwa kina kabisa.
Aidha, Chande amewaomba vijana kudumisha suala la amani na utulivu, kwani ndio jambo la msingi ambalo litachochea maendeleo ya nchi.
Bila amani tusingeweza kuwepo hapa tukafanya sherehe kama hii, tukafanya shughuli zetu bila ya buguza. Lakini amani ndio ngao yetu. Kwa hivyo tunapaswa kuilinda amani ya nchi yetu ili serikali iliyowekwa na Chama cha Mapinduzi iweze kufanya mambo makubwa kupitia amani ambayo tunayo.
Mapema diwani wa wadi ya Wara ambaye ndiye mwandalizi wa sherehe hizo, Kasim Juma Hamis, amesema katika mpango kazi wake ameelekeza nguvu zake kwenye kutatua kero mbalimbali zinazowakabili wananchi ikiwemo za maji.
Kuna vijiji vyangu vitano ambavyo vijiji hivi vinanisokota sana katika changamoto ya maji. Katika wadi ya Wara maji ni ishu kubwa sana. Kwa hiyo vijiji hivi nivitaje, tutakwenda kimoja baada ya kimoja kusolve changamoto ya maji. Lengo kuu ni kuisaidia serikali, lengo kuu ni kuiunga mkono ZAWA. Tutakwenda na kijiji cha Magoyo Markaz, kijiji kuelekea Vikunguni Magoyo Markaz, tayari pale kuna wakazi wasiopungua 1000. Wakazi hao wana changamoto ya maji miaka 15.
Hili ni Jicho Letu TV na mimi ni Ishaka Mohamed.